Alafu Nancy, ndugu yangu, mbona wewe kwenye shughuli ya udugu wako sijakuona we mtoto wewe?
Kaka shoga yangu.
Kafanyaje?
Yaani sijawahi kuona shoga uyoga kama yule ndugu yangu. Yaani kama unavyonijua mimi kujitutumua kwenye shughuli za watu. Kujitoa na kutuzana mpaka makabati shoga yangu. Kwenye shughuli zake zote mimi najitutumua dada. Najichanga hata kama sina hela naenda kukopa mikopo huko. Namtunza mazawadi, namtunza hela manoti kama unavyoniona na kunijua. Lakini yeye kwenye shughuli yangu kaja bila hata kitu cha kunitunza. Shoga yangu, huoni kama yule mchoyo wa fadhila?
Hey, ama kweli. Yaani nilijua nimeona yote duniani, kumbe bado nina safari ndefu. Tena nina safari ndefu kweli kweli. Kwa hiyo wewe wakati unaenda kumtunza utegemea arudishe? Eh?
He, shoga yangu, mambo ya mjini kama unavyojua, nipe nikupe.
Sasa kama hivyo si ndio ungeenda kuweka benki mwisho wa mwezi uka withdraw. Ila walimwengu mna visa, mna mambo nyie. Eti mtoto mjini ukitunzwa uje na kurudisha. Mara kula uliwe. Kwani hivyo vitu alikuomba? Si ulimpelekea wewe mwenyewe na hashuo lako la kwapa kunuka bila vidonda, mguu mosi mguu pili ukaenda kumpelekea.
Hata kama shoga yangu yote na yote, lakini shoga yako mchoyo. Tena yule ni mchoyo wa fadhila. Sijawahi kuona ndugu kama yule au shoga kama yule.
Mwenzangu mimi michezo siitaki. Na mimi kwenye harusi yangu nikwambie kwa taarifa yako, nanunua viazi debe moja mama. Nasubiri zile ndizi kule Morogoro zikishaiva nashusha mkungu mmoja. Simchangishi mtu hela. Hujashiba kaa kimya. Maana sijakuchangisha. Sasa nika vipi na sijakuchangisha?
Shoga yangu shughuli yako hiyo itakuwa mpya.
Hiyo pambe hiyo.
Sijawahi kuona.
Masaa mimi natoka kwenye shughuli nina madeni. Nawaza nimelipwa nimetunzwa 500,000 nirudishe 700,000 ninataka. Yaani mimi nipe kwa pressure. Nataka.
Haya, ngoja tuone shughuli yako shoga yangu kama naona sijui nikakope wapi mkopo.
Hapana kwa kweli. Hiyo michezo hamna.
Haya shoga yangu nakutunza na wewe unitunze, sio kama shoga yako.
Aka. Utajua mwenyewe.